Kevin, just come here. Unakimbia uko fanya nini? What is this I'm seeing?
Jana nilijaribu kupigia mkubwa ukushika simu, nikakuandikia message haukurespond, nikikwambia mafuta hakuna kwa gari.
Did you know that me ati inakosa mafuta namna gani? How?
Watu wa accountant jana walijaribu kuongea nao hawakunipea mafuta.
Wewe ni mwanaume. Eh. Eh.
So kuamka asubuhi nimejaribu kuambia mkubwa ulikuwa unaenda kimbia unaenda meeting, ndio kaniambia
Sasa unanibeba kutoka huko ukuje uniweke hapa, alafu haraka haraka hata uniambii unaenda wapi. Unakimbia na kibuyu. Let me tell you.
mimi
I can see kazi yako, I'm going to rob you the job.
hapana.
Naenda kukufuruta kazi.
Mimi hata hii mafuta nimenunua mkubwa, nimenunua na pesa yangu.
Ndio nakwambia sasa hii mate vijiko mbili. Unafikiri hii gari inaweza tembea?
Hiyo ndio pesa nilikuwa nayo boss, siko na pesa ingine. Ndio nikaamua nichukue kidogo kuliko tukose kwenda, hii kidogo itatusaidia niweke.
Unajua nilikuwa nakutana na wasee ya clan. Did you know?
Pole pole. I didn't know pole.
Sawa, weka hiyo tu twende petrol station. Last warning.
Alphonse Makokha Makacha,
Wewe. Ndio mheshimiwa.
Sema. Oh, hapana, ni mawazo mingi mheshimiwa.
unakuja kulala hapa kotini. Mawazo gani? Badala ufanye kesi umalize ukawaze ukiwa huko nje.
Ni kweli mawazo ya ni mimi mheshimiwa.
Wewe ndio Alphonse Makokha Makacha, unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 7 na tarehe 28 mwezi huu ulimuibia Bwana Ondiek Nyuka Kwota pesa shilingi 70,000 ukijidai kwamba unamchezesha kamari. Umekubali mashtaka ama unakataa?
Hapana, sio mimi nakataa mheshimiwa. Nakataa kabisa.
Mashahidi wamefika?
Nakataa.
Ndio mheshimiwa amefika. Shahidi wa kwanza.
Habari.
Misuri.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Kamata hii. Inua juu, inua tu vizuri, inua vizuri.
Oh yes.
Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba ile maneno mimi tasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Nyangumi.
Thank you.
Bwana Nyangumi kiboko ya makofia.
Yes.
Eleze mahakama unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi kwa account department katika Quarters of Companies.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Kaloleni.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusiana na kesi hii, sisi likuwa nafanya kazi na hii mifanyikazi mwenzangu ndani ya department ya account, yeye alikuwaga tu busy naangalia tu simu. Mi naona yeye naangalia nafenya nafenya. Sasa saa ingine mi nauliza yeye, sauri gani wewe naangalia tu simu hapana fanya kazi? Yeye naambia mimi mind your own business.
Endelea.
Kumbe hii mtu saa ile nafinya hii simu, yeye natumia ile pesa, unajua yeye ndio iko in charge ya yeye ndio iko in charge of petty cash.
Kazi yake ni petty cash.
Sasa kama iko kitu ndogo ndogo nakosekana, yeye ndio natoa pesa naenda kufanya.
Endelea.
Kumbe hii simu yeye nashughulika nayo, kumbe yeye nafanya gambling bwana.
So ile gambling yake ambayo anafanya ilikuwa inatatizaje vipi kazi yenu?
Sasa ilitokea namna hii. Watu nataka pesa, iko bitu ndogo ndogo nafaa kununuliwa.
Ile ya petty cash sasa.
Hii ya petty cash. Wewe unajua yeye anapatiwa shilingi 450,000 ya kufanya hii mapetty cash.
Endelea.
Sasa wewe nakuta kitu natakikana ya shilingi 40,000. Hakuna elfu. Sasa ndio mimi akauliza yeye, hii namna gani mbona hii vitu nakosa na wewe nafaa kuwa na hii pesa? Yeye akaambia mimi, wewe bado andika mi kazi. Kwa hivyo hapana uliza mimi.
Sasa nini ilikuelekeza ukajua kuwa kuna kitu inafanyika pale? Kuna kisa ambayo ilifanyika pale kwenye
Kilichofanyika iko watu likuja wanataka vitu ile hawa wanaenda kutumia wanunuliwe.
Ndio.
Sasa kama hawa wanaitisa pesa, huu mtu hakuna hata nduru.
Ulichukua hatua gani ama mlifanya nini?
Mimi lienda kaeleza mkubwa yetu naitwa Ondiek Nyuka Kwota.
Kamuuliza kile kilikuwa ulikuwa unaona pale.
Nilimweleza kwamba hii pesa nakosekana. Saa ile natakikana hii pesa ya petty cash hapana patikana.
Mwishowe nini kilifanyika?
Sasa ndio yeye liuliza huyu mfanyikazi, ndio sasa mwishowe akagundua kumbe hii mtu si ndio hii Makokha.
Unaweza mtambua kwenye koti? Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi. Are you a cashier?
Kesia. Kesia ni nyanya yangu.
Ndio nakuuliza, are you cashier?
Nyanyako anafanya kazi ya pesa?
Hapana, naitwa Kesia.
Uliza swali lingine.
Mheshimiwa, ndio namuuliza. Hey, Nyangumi.
Yes.
Nakuuliza namna hivi. Kuna mahali yoyote wewe unahusika na pesa hapo kwa ofisi?
Sisi iko kwa account department sasa.
Account department, si ndio?
Yes.
Who authorized the money?
Who authorizes the money?
Yes.
Si ni Ondiek mwenyewe.
Do you authorize any money?
No, I don't.
Thank you very much. Why are you coming to tell people here that I am the one who refused to give you money?
But You are in charge of petty cash.
Why? Yes, I'm in charge. Yes, I'm in charge, but I can't take money and just try to give everybody there.
Wewe.
Why, how? Who does that? Who does that?
Lakini sasa hiyo ni swali ama nini mnaongea?
Namuuliza swali, mheshimiwa.
Uliza swali ambalo linaeleweka.
Ndio hiyo namuuliza.
So ukiuliza who does that ni
Na kuna masikio wewe na wewe namna gani? Nakuuliza namna hivi. Now, ni nani alikwambia kuwa mimi nilikuwa nacheza gambling?
Wewe ligundulikana saa ile pesa ilikuwa natakikana, pesa ukakosekana. Kumbe ile pesa wewe lipatiwa otumie kwa petty cash. Wewe ametumia kwa gambling. Si ndio hiyo makosa wewe lifanya?
Wewe ulikuwa uliona mimi nikitumia kwa hiyo pesa kwa gambling?
Mimi nilikuwa naona wewe nacheza na simu, lakini mimi nilikuwa hapana jua misuri wewe ulikuwa unafanya.
Unajuaje kama nilikuwa nacheza simu, nilikuwa nacheza games kuliko kucheza gambling?
Kumbe
Unajuaje? Wewe ulijuaje?
Simu kubwa ilifuatilia akagundua wewe ulikuwa unafanya gambling.
Mimi.
Yes.
Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo na mimi sijawahi cheza gambling mahali yoyote?
My friend, si wewe naona mimi hapa. Wewe nafikiri mimi naweza hapa alafu aseme urongo?
Si ndio? Maybe ulilipo kuja useme urongo.
Basi for your information, I'm not that kind of a person.
Which information?
Una swali lingine?
Sina swali lingine kwake.
Tunaye shahidi mwingine.
Hawa ni wale wananionea uwivu, wanataka nitoke hapo kwa counter na sitoki. Sitatoka. Aunt. Ananionea tu wivu for nothing.
Afisa.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Abangili Ali Barwako, kama afisa wa polisi, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ndio. Alipata malalamishi kutoka kwa Bwana Ondiek ambaye ni mwenye ameajiri Bwana Makokha.
Endelea.
Akasema yeye ako na accountant ambaye ako in charge of petty cash, lakini kila mara pesa yake anapotelea. Na hii ijakuwa ni mara ya kwanza, ndio sasa alikuwa anataka kuchukua hatua. Akakuja kwetu, ndio sisi akafanya upelelezi.
Upelelezi wenu ulifikia wapi?
Tulipata hii Bwana Makokha alikuwa anatumia pesa ya kampuni kufanya kitu inaitwa gambling. Na pia Bwana Ondiek alikuwa anaogopa kushtaki yeye sababu tulikuja kugundua yeye ameua dada yake.
Inamaanisha wana uhusiano kule nyumbani pale.
Ndio. Ndio.
Kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tulifungulia yeye mashtaka sababu tayari kutumia pesa ya wenyewe bila idhini hiyo ni makosa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Mami, wewe unafanya kwa hiyo company?
Ndio. Hapana.
Hapana, si ndio? Mami, wewe kuna Okay, askari.
Acha kuita mimi mami. Ndio.
Wewe kuna mahali ulitoa authorize pesa ichezewe ama ipelekwe mahali ifanye kazi?
Si tayari mimi sifanyi kazi kwa hiyo kampuni.
Bas, very good. Mami, kuna petty cash yoyote wewe?
Na wewe unamuita mami.
Acha kuita mimi
Huyu ni
Mami nina
mami bana.
Wewe mimi nani hapa?
afisa wa polisi.
Okay. Afisa wa polisi, nakuuliza kuna petty cash yoyote wewe uliniletea?
Hapana.
Hapana, si ndio? So, kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa?
Mambo ya uongo namna gani?
Eh?
Kama mwenye kampuni mwenyewe amechoka na wewe, akaamua kuchukua hatua na kufuata ile sheria inafaa, ndio wewe awache hiyo tabia yako.
Kama na wewe kama ufanyi kwa hiyo kampuni.
Alafu kitu ile inaharibu ni kwamba we anaekelea hata 200,000 mheshimiwa, apate 1,000, 10,000, 30,000.
Wewe unafanyanga kazi kwa simu?
Mimi anakaa kufanya kazi kwa simu.
Ndio unifuatilie simu yangu.
Huyu ni afisa wa polisi.
Ndio namuuliza anafanyanga kazi kwa simu ndio afuatilie simu yangu.
Sasa afisa wa polisi anafanya kazi kwa simu na nakwambia ni afisa wa polisi.
Okay, it's like this, mheshimiwa. Simu it's your privacy. Si ni kweli mheshimiwa? Sema ndio mheshimiwa, si ndio? Now we are arguing me and you, between me and you. Simu ni yako, si ndio? Si ndio mheshimiwa? Then mimi nitakuchache niingie kwa simu yako uanze kukoroka koroka vitu ndani hapo mheshimiwa.
Who does that?
Naweza jibu yeye?
Si wewe ndio ulikuwa ukifanya hiyo kazi?
It's my private.
Simu ni yako.
Yes.
Lakini ukifanya uhalifu na simu, it becomes our business.
Yes.
Sisi lazima anafanya uchunguzi.
So tuko pamoja mimi na yeye business, si ndio?
Namna gani wewe?
Tangu lini? Ah, wewe walk out. Mimi wachana na mimi pale. Wachana na mimi kabisa.
Awachane na wewe.
Ah, wachana na mimi kabisa. Kama aliongwa anakuja kuongea mambo ya urongo.
Kuongwa namna gani?
Ah,
Shahidi tatu, Bwana Ondiek.
achana na mimi kabisa.
Majina kamili mungwana?
Mungwana ako wapi?
Haya, majina kamili basi mzee.
Where is he?
No.
Umeona mzee wapi?
Wewe usitupotezee wakati hapa. Si ni wewe unaambiwa?
No, naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota. You can call me Man Gidi.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo, hata nilienda miaka 10 iliyopita.
Lakini wewe ni Mkristo. Utainua hii juu.
Tuseme tu namna hiyo.
Haya, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio, niko nyuma yako.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno ambayo tutasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Thank you very much. Ndio.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Na unaishi wapi?
Niko na biashara iliko under, biashara zangu zote ziko under Kwota Group of Companies.
Unaishi wapi?
Sasa leo nimetoka hapa nini? Runda, area Runda Annex.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na Kisii.
Kuhusu hii case, it's actually about a young boy ambaye nilichukua zamani kakiwa katoto kadogo, a brother to my second wife. Na sasa vile ilikuwa nililea, tukajaribu asome, akashindwa, alisoma kabisa, lakini alifika standard 3 akaacha kwa sababu ambazo angeweza kuepukika. Alishindwa kukaa kwa environment ya shule. Masomo alikuwa inaingilia hapa inatokea hapa.
Na unasema alisoma kabisa.
Sasa hiyo ni ile masomo amesoma.
Basi sasa nini kile uhusiano wake na Kisii?
Yes. Katika hii case ni kwamba hii Makokha sasa ndio akuja hapo kwetu kazini. My wife alikuwa na insist mtafutie kazi. So eventually nilipoelezwa na bibi akanibembeleza, nilichukua Makokha nikaweka yeye accounts department. Bibi yangu akaniambia huyu atatusaidia kuchunguza, tumweke hapo akiwa undercover. Sasa nikamuuliza tutampatia kazi gani? Akasema tumpatie petty cash. Kitu ikihitajika naambiwa anapeana, kuhesabu pesa hizi shindwa. So akawa yeye ndiye anapeana pesa.
Endelea.
Sasa kitu hatukuwa tumejua ni ya kwamba kuna ugonjwa itarudi msike. Sababu ilianza, unajua ile petty cash ndio inanunua vitu kama makaratasi. Sasa ilifika pahali mimi naenda mkutano, I'm the chairman of Kwota Group of Companies, na naenda mkutano, gari yangu inakosa mafuta. Akienda kuulizwa akasema hana pesa. Kukiangaliwa ile pesa alikuwa amesign that morning, alikuwa amesign 70,000. Ikafuatiliwa kuna kitu alikuwa amenunua.
Uliweza kufanya uchunguzi ukapata nini?
Uchunguzi tulifanya sababu nilienda katika ile office nikapata kwamba ako na simu tatu. Mbili ni za kufanya hiyo betting na kuna ile ingine moja ile anatumia yake private. Sasa tulipoona hii shida ya betting na nini, kapigia dada yake. Nikamwambia ndugu yako already ameharibu kazi, sababu hata hesabu ilipopigwa alipatikana sio tu hiyo 70 ambayo tuliona siku hiyo, kuna ingine alikuwa ametumia zaidi hata milioni 3.
Kuna zingine mingi. Baada ya hiyo ulichukua hatua gani kugundua kuwa
Yes, dada yake akaniambia aongeleshwe kama atakubali kwenda rehab. Because you know what happens kama una gambling, you need to gamble responsibly.
responsible?
Na sasa huyu he was already an addict.
So ni hatua gani mlichukua ndio ikatufikisha pahali tuko hapa leo hii?
Yes. Sasa si tuliona mzuri sababu si pesa imepotea. Na huyu jamaa tulipochunguza mpaka kwake nyumbani, tukapata ile viti tulikuwa tumenunulia hao kwa hiyo familia, sababu alikuwa anakalia mikebe.
Hiyo vitu pia aligamble nayo.
Mliweza kuchukua hatua gani?
Tulichukua hatua ya kuripoti ye polisi, sababu alisema hana shida yoyote.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyo dadake ndio alisema apelekwe mbele.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Ndio.
Shemeji. Ukisiti namna hii nitaambia tata yangu atoke kwako arudi nyumbani. Arudi nyumbani ukiendelea namna hii. Sikutanganyi. Swali
Siulize maswali
Uliza swali.
hiyo kazi ni ya nani? Si ni ya sister yangu.
Kasi ni yangu. I'm the chairman, proprietor.
And she's my sister and I'm there to eat that money. Isn't it?
Oh, sasa wewe dadako, ngoja.
Yes. Not yours alone. Eh?
Pale dadako ameolewa, mumeolewa na yeye.
Hapana mheshimiwa.
Kwa nini unasema ati ikiwa ni ya sister yako wewe uko pale kula hiyo pesa?
Si lazima, lakini ni kama yetu hapa.
Kwa hivyo unafanya hivyo kusudi.
Si kusudi mheshimiwa. Sometimes it depends mheshimiwa.
Depends on what?
It depends with how much this guy is giving me. Mimi nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wakati ulikuja kuchukua tata yangu, so ulibarikiwa na wazazi?
Ndio, niko tulibarikiwa na tulitoa mahari na tukabarikiwa na wazazi.
Si ndio? Exactly.
Ndio.
Mimi nilikubariki.
Sasa si yule alikuwa ananibariki na yule alikuwa na baraka ni baba yako na mama yako.
Sasa kuna ubaya gani mimi nikule hiyo mahari pole pole na ujue mahali haishangi, si ni kweli? Si ni kweli?
Ndio mahari mtu amalize kutoa.
Kutoa, si ndio?
Sasa wewe unakula polepole mali ya nani?
Nikikula si ya tata yangu.
Mahari ya nani? Ndio ufanye nini?
Si wewe ni shemeji yangu.
Ukishamaliza kula ufanye nini?
Si ndio? Ni kweli vile unaniona. Ni noni? Si ndio?
Lakini
Hakuna lakini bwana, wacha mambo ya lakini bwana.
unajua ni mgonjwa, Your Honor, this young boy is very sick.
Yes. I'm not sick. I'm a part of my sister.
Gambling, now you're actually an addict, a gambling addict.
Yes. Yes.
Something has to be done. Nauliza this honorable court.
Excuse me.
Awachiliwe aende, akitoka hapa aende rehab direct.
Na mimi niambie tata yangu atoke hapo kubali huko.
Wewe utamsaidia kwenda rehab?
I'll make sure that he goes to a rehab.
Yes.
Manake hii ni ugonjwa. Wajua
See,
Ni ugonjwa.
gambling ni ugonjwa.
no, it's not sick, mheshimiwa.
Watu wameambiwa, unaona mheshimiwa, ni mzuri you gamble responsibly.
I'm not sick. Yes.
Huyu amegamble, pesa ya kampuni amekula, kwake nyumbani mpaka pesa ya chakula, watu wake wanalala njaa. Ana pesa ya mboga na gamble, akimaliza kugamble anawaambia hata mtakula sukuma.
Wacha bwana.
Anaenda kugamble akitaka ati ndio apate pesa kununua nyama.
Wacha bwana. Wacha.
Inaenda wanalala njaa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeonyesha shahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Hiyo mambo yako ni ngumu.
Mniachilie niende naye rehab.
Asante kwa wakati wako.
Ya kukaa.
Yes.
Asanti.
Yes.
I'm not sick.
Wewe upande huu.
And I'm not going anywhere.
I'll take you to a rehab.
Heshimu koti na
You are an addict.
Oh.
A gambling addict.
Siende mahali.
Mshtakiwa, vile kama vile huyo shemeji yako amesema, unakubali kwenda rehabilitation?
Mimi I won't go there because mimi hata mimi okay sikatai huu mzee pia yeye ni pia unajua yani ni mali ngumu. Sasa mimi unajua mimi niliona atoangi pesa pole, ile mahali ambayo inafaa kutoa mheshimiwa.
Mali ngumu unamaanisha nini? Sasa kutoa pesa na hiyo gambling inakujia wapi?
Sasa ndio hiyo mimi najaribu kujitetea mheshimiwa, nikwambie vile kunaenda mheshimiwa.
Hakuna kile utaniambia kunaenda. Kiongozi wa mashtaka, una jambo lolote ambalo unaweza sema?
Si wacha tu nikwambie tu mheshimiwa, wacha tu nikwambie please.
Kama utaniambia mambo itakusaidia kwa hii kesi, ndakupa ruhusa, lakini usiniambie vitu hazieleweki.
Itanisaidia mheshimiwa. Ni kweli mheshimiwa.
Endelea.
Sasa mheshimiwa, mimi unajua nilikuwa nimechukua hiyo pesa kusema ukweli, nikaenda nikawekelea kichwa. Unaona mheshimiwa?
Kichwa ya nini?
Ya kukamboli mheshimiwa. Kuwekelea kwa sababu nilicheza nikaona nitawini mheshimiwa. Sasa kuwekelea mheshimiwa, nilifikiri nitawini 800 ni tukawane, nimpatie mbili na mimi hiyo ingine, alafu nilisign kazi mheshimiwa. Sasa mimi kuna huyu jamaa ule alileta shida hii mingi ni Onana. Onana ni wa kwetu, ni wa Manchester, ni wa kwetu mheshimiwa. Ndiye anacheza kwa hiyo mpira.
Maana
Nilidhani Onana atafunga mpira lakini hakufunga mheshimiwa. Huyo ndiye aliniangusha mheshimiwa.
sasa Onana anakujia wapi na pesa ya wenyewe?
Onana, Onana, Onana. Huyo ndiye aliniangusha mheshimiwa.
Ni wa huku nchini hapa.
Ni wa kwetu mheshimiwa. Ni wa Ushako.
Kiongozi wa mashtaka.
Sasa huyo ndio mngefaa kumlete hapa, yeye ndiye angeshtakiwa mheshimiwa. Kwa sababu niliekelea kichwa.
Mheshimiwa, kwa rekodi ya mahakama hii ya koti hii, huyu ni mchezaji ambaye anajulikana kama Onana.
Please. Please. Onana ni wa kwetu. He's my neighbor, he's my neighbor.
Anasema kuwa wewe nyamaza wewe.
Anasema kuwa wakati alipokuwa akifanya betting akatarajia ile timu itashinda, lakini yule jamaa pale kwenye mlinda lango
Onana hakufunga, mjinga sana.
sasa zile pesa zika.
Mjinga na huyo ngoja pale utapatana naye atajua.
Mheshimiwa, ndio kazi kama hizi ambao watu wanafanya za betting zipo, lakini inakuwa makosa ambapo ukiona mtu anachukua pesa za matumizi ama ya mtu mwingine ili kufanya kazi ya hizo gambling.
Ndio. Ama ya kampuni.
Mheshimiwa, mimi ningeomba koti hii imchukulie hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi.
Na Onana
Yes.
Mshtakiwa,
atafutwe.
yeye ndio mlikula naye pesa ya gambling.
Mami. Yeye ndiye alifanya nisishinde hiyo mpira mheshimiwa.
Sheria ile kushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Nitakiwa ufahamu ya kwamba gambling ni mchezo wa kamari.
Ndio.
Ushasikia mchezo wa kamari? Na pale ni patapote.
Kamari ndio. Pata potea.
Na hakuna siku utakuja kula ati ushinde ile kampuni ianguke.
But nilikula ya kwanza, ya pili nikakulwa.
Kula utakula hata mara mbili. Lakini ujue the more unaendelea kucheza ndio unaendelea kuingia kwenye hiyo kamari.
Oh.
Unakuwa addict. Ni kama vile mlevi wa pombe.
Oh. Oh, mraibu.
Mraibu, kumbe unajua.
Ndio, mraibu.
Sasa we ni mraibu wa kamari.
Tena.
Na usiporekebishwa mapema, sijui hata mwisho wako itakuwa wapi.
Kwa nini mami?
Kwa hivyo mimi vile naonelea ndio tukusaidie. Huyu shemeji yako amejitolea kukupeleka rehabilitation.
Ndio.
Uwe ukaenda ukarehabilitatiwe mpaka uache mambo ya kamari.
Na Onana pia atafutwe. Hiyo na Onana, Onana, Onana.
Waachana mambo ya Onana. Hapa
Huyu atafutwe.
tunaongea kuhusu wewe.
Ndio mami.
Upelekwe rehab, uende urekebishwe, ukitoka hata ukiona nduru ya mtu hivyo hutagusa.
Ndio. Kweli.
Na itakuwa ni vizuri kwa sababu itakusaidia.
Na sio itakuwa ni kama nimerogwa.
Umerogwa na nani? Hii ni wewe unasaidiwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo koti inakuachilia, imekukabidhi huyo shemeji.
Na Onana.
Wewe mzee, umake sure huyu mtu ameenda rehab. Na ikiwa atatoka rehab na awe hakubadilika, usisite kwenda polisi ashikwe.
Shemeji kuja unichukue twende. Kuja amba pa.
Ngoja.
Sawa mheshimiwa.
Ukiona ametoka kule tena aanze hiyo tabia, nenda tu polisi na upige ripoti ashikwe tena, sasa tumweke kule jela. Unajua kamari imeharibu watu wengi, mpaka wengine wameuza mpaka manyumba na magari.
What tell me? Ndio mami nakusikiliza.
Wanachukua gari na title za nyumba wanapeleka kule kucheza kamari. Na zinaenda, mtu alikuwa na pesa anafilisika mpaka hata kiatu ya mguu inamshinda kununua.
Wa?
Sasa wewe ukitaka kwenda mpaka unyoe hiyo nywele yako uuze, naendelea na kamari. Hebu mtoe.
Hiyo wacha nitokee huku, shemeji yangu yuko huku.
Utakuja kuchukuliwa huko.
Huko eh? Basi ita shemeji akuje huku mheshimiwa.
Atakuja, wacha kutusumbua.
Niitie shemeji please.
Atazunguka hivi.
Sawa sawa. Ungemuita tu tumalizane imani. Anga shemeji, shemeji. Amba pande ino baba, amba kuja.